Again, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuongea na nyie kitu kidogo sana. Mungu sio issue kwake kukusamehe dhambi. Kama wewe umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, manake dhambi zako ulizofanya na ambazo utafanya actually zimekwisha kusamehewa. Kwa actually nasemaga mara nyingi neno sahihi pale imekwisha kufutwa, kuondolewa kabisa. Hauna hatia yote mbele za Mungu iliyobaki juu yako, kwa sababu hatia yote kimsingi ilihesabiwa juu ya Yesu Kristo. Lakini kuna jambo moja kuhesabiwa haki na Mungu, na kuna jambo lingine tofauti kabisa kuaminiwa na Mungu kwa ajili ya kiwango kipya cha maisha au kwa ajili ya wajibu fulani wa kiungu katika maisha yako. Though Mungu anaweza kuwa amekusamehe kabisa, of course, sio anaweza, amekwisha kusamehe kabisa, amekwisha kuziondoa dhambi zako kabisa, amekutenga mbali na dhambi kabisa. Lakini jambo lingine tofauti kabisa, Mungu kukutrust kwa kiwango fulani cha maisha au kwa wajibu fulani very specific. Kwa mfano, katika Biblia kuna habari ya Daudi. Daudi alikuwa na wazo, alikuwa na nia kabisa ya kumjengea Mungu nyumba ya ibada, hekalu. Na alipomshirikisha Nathan, Nathan akakubali, it was a brilliant idea. Lakini baadaye Nathan aliporudi, Mungu akamwambia, mwambie Daudi kwamba yeye hatanijengea hekalu. Baadaye ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura 28 mstari wa 3 utaona kwamba Daudi anasema Mungu alimwambia asijenge hekalu kwa sababu mikono yake imemwaga damu na amefanya vita sana. Kwa hiyo Daudi alikuwa na nia njema kabisa na kazi ya kujenga hekalu. Alikuwa na rasilimali zote ambazo zingetaka kujenga hekalu, na alikuwa na backup ya prophet ya kujenga hekalu. Na of course na Mungu pia mwenyewe alikuwa anataka hekalu, alikubali idea ya kujenga hekalu, lakini Mungu hakutaka Daudi ndio ajenge hekalu kwa sababu amemwaga damu sana na amepiga vita sana, ambavyo sasa vita imempelekea kumwaga damu. I'll tell you one thing, my friend, ni jambo moja kumwamini Mungu, ni jambo lingine tofauti kabisa Mungu kuamini wewe kwa wajibu na kiwango na dimension fulani ya maisha. Kwa I would say be careful, uwe makini na maamuzi unayoyafanya na vitu ambavyo unafanya katika maisha, kwa sababu Mungu anaweza kukusamehe, yes, lakini vinaweza kufanya usiaminiwe kwa jukumu na wajibu fulani. Wewe unajua, wewe pia unafahamu, una marafiki wengi, una watu ambao unaaminiana nao, una watu ambao you call them friends, lakini you cannot trust them kwenye kila eneo. Kuna maeneo mengine ambayo mtu ni rafiki yako, lakini huwezi kumwamini. That's what happens with God as well. Biblia inasema Daudi alikuwa ni mtu ambaye aliushinda moyo wa Mungu. It was a man after God's own heart. Alikuwa rafiki kipenzi wa Mungu. Kiasi kwamba Mungu alikuwa amemkubali Daudi kiasi kwamba alisema, yani kwa ajili yake yeye hata Suleiman mtoto wake atabarikiwa, a lot of blessings, yani alibarikiwa yeye mpaka watoto wake baadaye. Lakini pamoja na hayo yote Mungu hakumwamini Daudi ili ajenge hekalu. Not because alikuwa na nia mbaya, hapana. Not because alikuwa na uwezo, hapana. Not because alikuwa na backup ya watu, hapana. Alikuwa na watu, alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa na shida moja. Alifanya vita sana, na kwa sababu hiyo alimwaga damu nyingi. Na sio issue ya dhambi ile aliyoifanya ya Bathsheba na Uria. Ile Biblia isingeweza kusema ni vita. Just is just one of them. Lakini kuna lifestyle, kuna choices ambazo alizifanya katika maisha kama hizo za kupigana vita na kumwaga damu, vilimfanya asiwe na qualification. Yani Mungu aliona isingekuwa vema mtu wa kaliba ile aliyefanya vitu kama vile aweze kujenga hekalu. Lakini baadaye hekalu ikajengwa na Suleiman ambaye yeye hakuwahi kufanya vita kabisa, it was peace and cool katika maisha yake na akafanya. Be careful of the choices you make, because they can cost you and they can make you not be trusted for a certain dimension of life. Yani uwe makini. Mengi tunafanya, sasa najua Mungu atatusamehe. Yes, Mungu atakusamehe. Lakini kuna mambo fulani ambayo hutaweza. Kwa sisi sasa, kwa context yetu sisi wa Agano Jipya ndio tuna changamoto kubwa sana. Kwa sababu sisi dhambi zetu zimekwisha kusamehewa. Unaona? Kwa we can take that for granted. Kwamba because I'm forgiven then I can do anything, make any choice.
That's not like that. Itakukosti siku moja. Repent, and when you repent, mean it. Don't get back to that. Na zaa matunda ya uelekeo wa ukiri wako, na Mungu wa mbinguni atakupa nafasi nyingine nyingine na nyingine. Lakini you can't be unafanya vitu ambavyo unajua kabisa hivi pengine sio dhambi, lakini they are like making you not a person to be used by God. Unajua Mungu hana shida kwenye kututumia sisi. Shida ni kwamba sisi tunaweza tusiwe tayari, tusiwe kwenye position ile ambayo Mungu angetaka kututumia. Yes. Sasa choices tunazozifanya kwenye maisha ndizo ambazo zina determine Mungu atutumie wapi na kwa kiwango gani. Be careful of the choices you make. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha yenye haki mbele za Mungu. Tuishi maisha ambayo Mungu anafurahia kila wakati na kila dakika. Alafu tutamuona Mungu katika maisha yetu akitumia kwa upana ambao hatujakufikiria. God bless you so much. Thank you so much. This is your Pastor Bedon. I'll see you next time. Amen.